Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni siku moja nilikusogezea stori ya mheshimiwa Nikki wa Pili kuachana na mpenzi wake ambaye pia ni mzazi mwenza Miss Joan. Walibahatika kupata mtoto mmoja lakini hawakufunga ndoa. Wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana sana. Ni moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zinapendwa sana, yani ukimzungumzia Nikki wa Pili na Miss Joan ni moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zinakubalika sana. Lakini kuna hiki kitu kinaitwa Jini Mkatakamba. Jini Mkatakamba amekuwa akipitia mahusiano mengi sana. Tumeshuhudia Jini Mkatakamba alipita juzi tu hapa kwa Harmonize na Kajala, lakini kuna mahusiano mengine mengi sana ambayo huyu Jini Mkatakamba amekuwa akipita na kweli ya kutokea amekuwa yanatokea. Sasa kwa upande wa Nikki wa Pili alichokifanya, Nikki wa Pili pamoja na Miss Joan wote kwa pamoja wameweza kufuta picha za pamoja. Yaani suala la kufuta picha za mwenza kwenye mtandao wa Instagram na kuchezesheana unfollow. Nikki wa Pili kama unfollow Miss Joan, lakini pia Miss Joan kafuta picha zote za Nikki wa Pili na kama unfollow pia. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye amemfollow mwenzake. Na ukiangalia walibahatika kupata mtoto mmoja. Mwijaku ameweza kulifafanua jambo hili kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na mara nyingi sana tumeshuhudia mastaa mbalimbali kibongobongo, ikitokea Jini Mkatakamba tu ameyapitia mahusiano yao, kikubwa cha kwanza ambacho huwa wanakifanya wanakimbilia kufuta picha, na kama mtu alikuwa ana mfollow mpenzi wake au mwenza wake anamuunfollow. Umeona, lengo ni kuto kutaka kumuona tena, yaani asimuone tena, lakini pia asione ni vitu gani vingine ambavyo ataendelea kuviposti, au sio? Sasa Mwijaku anakuambia kwamba kikubwa ambacho kimepelekea penzi hili kuvunjika ni wivu. Mwijaku anasema kuna kipindi walifanya interview na Miss Joan na walimwambia kabisa kwamba Nikki wa Pili tayari ashakuwa ni mheshimiwa, ana cheo kikubwa, cheo ambacho anaonekana sehemu nyingi sana. Tunafahamu hapa mjini kuna warembo wengi sana ambao wapo tu town, kwa hiyo apunguze wivu. Nikki wa Pili ni kiongozi na vitu vingine vingi sana. DC wa Instagram Mwijaku anayasema hayo. Lakini kwa upande wa Nikki wa Pili, Mwijaku anadai ya kwamba naye kipindi ambacho wamefanya naye interview walimwambia kwamba amuoe, yani amweke ndani. Miss Joan ni pisi kali sana, kwa nini anachelewesha kumweka ndani? Kikubwa ilitakiwa amweke ndani na wangefunga ndoa kabisa. Ingefikia ili swala la kuachana achana ndoa za Kikristo kidogo, lingechukua kamuda kidogo, wafuate utaratibu, huenda wangelisovu kimya kimya, lingeisha na kutokuja huku mitandaoni kama jinsi ambavyo limejenga picha mbaya kwamba hadi Nikki wa Pili, Miss Joan, watu ambao wamesoma wana ma PhD alafu wanakuja kuachana kama jinsi ambavyo tumezoea mahusiano ya watu wengine wakiachana wanafanya vitu kama hivyo, kufuta picha, mtu na unfollow mwenzake na vitu vingine kama hivyo. Lakini hawa ni watu ambao wana mtoto mmoja na haijajenga picha nzuri kwa Nikki wa Pili kama mheshimiwa. Imekuwa ni story kubwa sana ambayo imetrend hususan kwa cheo ambacho anacho Nikki wa Pili, imekuwa ndio gumzo, yani ni mheshimiwa alafu mambo kama haya yanatokea, na wengi wanasema tatizo ni kwamba alikuwa na pisi kali, kwamba pisi kali bwana mjini kuzihendo, jambo linahitaji moyo sana. Sasa Mwijaku anatuambia kwamba ishu nzima ni wivu. Inaonekana kama Miss Joan alipoteza uaminifu kwa Nikki wa Pili, alikuwa na wivu, lakini amesema atakuja na majibu zaidi baada ya kumhoji mheshimiwa mwenyewe Nikki wa Pili kwamba atamtafuta. Tunajua Mwijaku bwana hashindwi na jambo. Amekuwa akiongea kitu na anafanikisha. Wengi namuona kama chizichizi fulani, lakini amekuwa akiamua kufanya jambo anafanya, na kupitia hivi vitu ambavyo anavifanya Mwijaku ndio anazidi kupiga pesa. Sasa kuna baadhi ya maoni hapa watu wamecomment kwenye hii post ya Mwijaku, utakutana na comment za kushangaza sana. Huyu wa kwanza anasema kwamba nakupa assignment Mwijaku, embu pitia peji zinazoposti maslahi queen na wanachuo, Cute Girls, UDSM Girl, Chuga Girls na nyingine nyingi. Kila mdada anayepostiwa pale, ukiingia kwenye akaunti yake unakuta Nikki wa Pili kamfollow na yeye Dogo Janja kamfollow baki. Wanaforo bure tu? Hapana, kuna namna. We unaweza kaa na mwanaume kazi yake kufollow kila mwanamke anayepostiwa na peji za kuwauza wanawake. Tusilaumu tu mwanamke, na kwa mwanaume kuna shida. Yule ni mheshimiwa, nao alipaswa ajiheshimu. Hii ni comment ambayo imepokea reply nyingi sana kwamba mheshimiwa bwana amekuwa na tabia ya kufollow his pages ambazo zimekuwa zikiposti warembo ambao wanafanya biashara za kujiuza. Maslay queen wa mjini, wa vyuo vyuo hawa UDSM huko, wana peji zao hizi UDSM Girls, yani ukicheki sijui Chuga Girls na nyingine nyingi sana. Kwa hiyo jamaa anasema anampa assignment Mwijaku kwamba ukipitia hizo peji, kila mrembo ambaye utakuta amepostiwa kwenye hiyo peji, ukimfungua huyo mrembo utakuta Nikki wa Pili kamfollow huyo mrembo. Je, kuna mwanamke ambaye anaweza kukubali kuendelea kuishi na mwanaume ambaye kila mwanamke ambaye ni slay queen ambaye anafanya biashara ya kujiuza mumewe anakuwa amemfollow? Hii inaashiria kitu gani? Kwa hiyo huyu amempa assignment Mwijaku na amepokea reply nyingi sana sana, na sijataka kusoma hizi reply ambazo watu wamejibu hapa. Nije kwenye hii comment nyingine. Huyu mwingine anasema Nikki wa Pili kashavuka tena huko pakumnyenyekea au kuteswa na pisi, hata kama chuo alipata A. Kumbuka una deal na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Sasa unafikiri wadada wangapi wanaitaka hiyo nafasi? Kwa hiyo Joan kama kamuacha yeye anajisumbua, arudi tu kwa mchumba ake na baba mtoto wake, ila kama ni mheshimiwa ndo kamzingua mwenzie, basi pasi na sababu za msingi asifanye hivyo, asimfanyie hivyo mwenzie. Alimthamini tangu from the scratch, so now matunda waendelee kula pamoja. Na huyu mwingine akasema mi nilishangaa eti anavishwa pete ya uchumba baada ya huyu kuwa mkuu wa wilaya. Nadhani kuna sehemu sisi wanaume tunakosea, inabidi tuwe tunatumia vichwa vyetu kuwaza vizuri. Huyu ni mwingine. Lakini huyu mwingine anasema ndoa ni kitu complicated sana jamani. Kwamba ndoa ni jambo moja gumu sana. Umeona? Huyu mwingine anasema kuna mstari mwembamba uliopo kati ya akili na mwanamke mwenye makalio. Huyu mwingine anasema ila sioni ajabu DC kuja kuoa mwanamke wa kawaida mwenye heshima na akili. Hawa mapisi makali wawe kama suti tu ya kwenda nao kwenye sherehe, ila siku tukitaka wandoa tuende kwenye mashamba ya mpunga huko Usukumani au huko Rombo kwenye maparachichi au mashambani. Ukimkuta binti anakomaa na jembe tu, kamata kalipe mahari ndoa. Huyu mwingine anasema mwanaume akikuzalisha na hakuoi, mnalea tu, siku zinaenda, mnazoeana, mnajikuta mmekuwa kama mke na mume. Sasa mna relax na kuona kama haina haja ya kuoana. Ni rahisi sana kuachana baadaye. Changamoto za malezi ni rahisi sana kumchosha mtu na kuona heri mwachane, mlee mtoto mkiwa mbalimbali. Kwa hiyo maoni ni mengi sana hapa ambayo watu wameweza kuyaangusha baada ya DC Mwijaku kusema tatizo ni wivu. Miss Joan alikuwa na wivu kwa mheshimiwa, kuonekana kuna warembo wanamshobokea mheshimiwa. Pisi kali Miss Joan. Mwijaku anakuambia hivyo. Sasa Mwijaku amesema atajaribu kufuatilia zaidi na kuongea na mheshimiwa Nikki wa Pili, alafu atakuja kutujuza jini mkata kamba amepita na amekata kamba. Je, nini kitatokea? Make sure kwamba unakaa karibu nasi usipitwe na story ndani zaidi. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea, sisi tutakujuza hapa. Cha kufanya ni kimoja tu, subscribe, lakini usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu punde tu tunapokuwa tumekusogezea.